Tupo na Prophet IPM hapa na yeye tunamsogezea maji ya kunywa ya Kilimanjaro
Ya kwake.
Kabisa.
Good.
ili asije wakati
CD sianze kugoma goma.
Umeona eh?
unaelewa vizuri. Tupo naye hapa na lilofanya tuwe naye hapa leo ni tunataka kujua ni namna gani wanandoa wanaweza kuweka mipaka kwa wazazi kutoingilia ndoa zao bila kuwavunjia heshima.
Pazuri hapo.
Nimekubeba tumboni miezi 9.
Patamu hapo.
Nimekubeba tumboni miezi 9.
Kumekucha.
Sikiliza nikwambie, mimi ndo mama yake.
Mhm.
We?
Mwanangu utachagua mimi mama yako
Ama mkeo.
Au mkeo.
ama mkeo. Si unaelewa vizuri?
Ila nyie.
Kama sio mimi nilokunyonyesha maziwa haya, nikipiga ili ziwe kwenye jiwe mwanangu umepotea.
Bali kipiga ziwe kwenye jiwe.
Si unaelewa vizuri? Unanielewa vizuri?
Ai, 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 ai,
Litachanika ziwe hilo mama.
Sasa hivi inakuwaga ni mikwala au anakuwaga serious?
ai. Ila wakati mgumu.
Na aujaribu hivi unaanzaje? Mzazi akishaongea hiyo kauli,
Wakati mgumu. Wakati mgumu jamani.
Tumbo la uzazi linanikata. Sasa ukiangalia unachagua mama unafanyaje? So nataka nimpikie mwanangu. Hivyo unajua mwanangu anakula nini?
Nyie, nyie, nyie.
Unadhani angekula vyakula vya ajabu ajabu wewe ungemkuta huyu?
Ona alivyokondeana kwanza, eh?
Nyie, nyie, nyie.
Eti nini?
Hapa ameshaoa sasa anaambiwa ona.
Mbona umekuwa hivi? Uso weusi wako naujua mimi.
Imagine.
Mbele ya mke wake anamshikashika mwanae.
Unapika nini?
Ndio maana yake.
Mbona ameporomoka hivi mwanangu mashauri?
Nyie
Alafu mimi naona kama sisi akina mama ndo tunanongwa sana.
Sana kuliko hata baba wao.
umejuaje?
Hawana muda.
Yaani ila mimi kitu nasema nahisi kama vile baba mkwe akinini, mimi naona kama ile chuki ya baba mkwe nini ndio inakuwaga konki. Yaani ukikutana na baba mkwe anakuchukia.
Kwa sababu sinakuwa sio mara kwa mara.
Mimi naona hapo wewe utoboi.
Sio mara kwa mara, nadra
Ila nakuwaga ni nadra sana, ila na
Yaani
kweli.
ikitokea.
ikitokea walai utoboi. Atatuambia IPM.
Atatuambia.
Atatuambia.
Yaani wanawake sisi wanawake. Yaani wanawake tatizo.
Jamani. Mimi naona kama tunawapa Mwenyezi Mungu nijalie na watoto wa kiume sije kuwa mama mkwe design hii.
Hapo unajua inakuja automatic eh. Wewe fikiria ni mwanao alafu anafanywa ni wewe utacha kuingilia.
Tunarudi. Sawa nawe unaingilia.
Nyie.
Lakini mimi kitu kimoja ninachosema kwamba sasa kama mama, wewe una mumeo.
Mhm. Mm. Ehe.
Kashughulike na mumeo.
Mmejaliwa, mmekaa mpaka leo mna miaka 80 wewe na mume wako. Sasa mtuache tu na sisi tutulie tu na nili.
Itategemeana. Kusema la ukweli itakuwa ngumu kuacha.
Wewe mke wako atakuwa na tabu sana.
Sielewi. Mimi Mungu anitie nguvu.
Na utatia makofi na ukutana mkwe kichaa.
Yaani
Mimi nakwambiaje, Mungu anitie nguvu.
Takula makofi wewe.
Ngumu nyie, Yusa ngumu.
Rita. Sasa ugumu uko wapi?
Ngumu nini?
Amradi yule pale umemzaa alafu we shoga shoga.
Alafu nini?
Wakati mwingine hamna tabaa mwanae analofanyiwa nongwa yake tu huyo mama mkwe.
Aya, mezeni mate.
Hiyo kweli itahesabika nongo.
Mezeni mate. Mada ndiyo hiyo. Tunaangalia ni namna gani wanandoa wanaweza kuweka mipaka kwa wazazi kutoingilia ndoa zao bila kuwavunjia heshima. Tumechagiza pale, tumesogoa, lakini tunarudi kwako. Wewe ndiye umeshika mpini. Maana sisi tukisema uvute tu shughuli yetu imeisha. Karibu sana IPM.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam.
Mungu awabariki, nimefurahi kuweza kunikaribisha kwenye kipindi kizuri hiki.
Sisi pia tumefurahi kuwa na wewe tena.
Asante pia.
Nashukuru sana.
Naam.
Mambo mazito.
Maji ya Kilimanjaro yako karibu, kwa hiyo sina wasiwasi.
Sawa sawa. Uko?
Yes.
Okay.
Jambo la msingi ambalo tunapaswa kulielewa, hakuna mtu mwenye hekima anaweza kuzidi hekima za Mungu. Na Mungu ndo huwa anatoa muongozo wa maisha. Akisema hiki kitu hakifai, wewe uking'ang'ania kitakuja kuletea madhara mwenyewe. Mungu amesema baada ya kuwaumba hao ndo watu wa kwanza, Adam na Hawa. Akamwambia, akasema utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mkeo, utaambatana na mumeo. Hapo Adam baba yake ni nani? Hana baba Adam. Unajua Adam hana baba wala Eva hana mama.
Mama.
Lakini tayari linatoka neno kwamba utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mumeo, utaambatana na mkeo. Mungu anajua gubu la wazazi.
Yes.
Kwa sababu Mungu anajua matatizo ya wazazi, ndio maana akaanza kutoa warning mapema kabla hao wazazi hawajatokea. Mungu anajua madhara kwamba hakuna mwanaume duniani anaweza kuishi na mwanamke mwingine ndani ya nyumba. Wanawake wawili hawawezi kukaa nyumba moja. Mwenyezi Mungu kwa kulijua hilo akaingilia ndoa ya Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, muondoe huyo mwanamke. Mwenyezi Mungu anajua kwamba mtoto wa nje ya ndoa Hawezi kukaa ndani ya nyumba ya ndoa. Haipo hiyo. Sasa kama sisi tutakuwa na imani zaidi ya Ibrahimu, basi tuoneshe huo ukifua wetu. Lakini kama Ibrahimu alishindwa na Mungu akaingilia kati, akamwambia mchukue huyo mwanamke akalee mtoto wake huko, uchungu wa mwana
Aujuae mzazi
Aujuae mzazi.
haujui Rita, anaujua mzazi wa nani? Wa huyo mtoto aliyefanyaje, aliyemzaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anafahamu hizo hekima. Kwa hiyo akikataza hiki kitu kisifuate, nyinyi mkafanya mnavyojua kwamba mna akili zaidi ya waliotangulia, basi matatizo lazima yawakute.
mnavyotaka wenyewe.
Leo unakuta afu ndoa za zamani ni tofauti na ndoa za siku hizi.
Kabisa.
Ndoa za siku hizi mambo ni mengi mjini hapa. Kuna ndoa Rita, Yusta, mume na mke wanakubaliana, wewe kadange Masaki, mimi naenda kudanga Mbagala, tunakutana mezani hapo.
Ndio. Tunakuleta hesabu.
Haya, wewe umetoka Tarime huko, hujui mfumo wa ndoa unavyoendeshwa huko. Unamkuta mwanao au mkwe wako anaongea na wanaume kwenye simu. Unaenda kumfokea mtoto wako, huyu sio mwanamke. Mnajua mfumo wa ndoa yao. Kwa hiyo matatizo mengi katika ndoa, mimi nasema leo IPM, 80% ya ndoa zimevunjika kwa sababu ya kuingilia wazazi katika hizo ndoa. Mungu anafahamu hekima yake kwamba wazazi hawapaswi kuingilia ndoa. Yaani kaa mbali. Mimi sitakiwi kuishi na mama yangu na baba yangu nyumba moja na mke wangu. Iko kitu hakipo na lazima matatizo yatatokea.
Nakubaliana na wewe.
Na shida nyingi zinazokuja ni kwamba wazazi wanataka kuchukua mfumo wa ndoa yao waulete kwenye mfumo wa ndoa za watoto wao. Hasa baba, mimi nina mfumo na namna ambavyo mimi nimempenda huyu mwanamke, kuna mfumo ambao mimi natembea nao. Haya, leo hii nimekubeba. Baba yangu anakuta nimembeba jitu zima. Anasema huyu mtoto mbona huyu mwana haramu mbona anataka kunivunjia mtoto wangu kiuno huyu? Baba, wewe hujui hayo mambo. Ndo mahaba yetu sisi ya kubebana.
Mahaba.
Mzee anaumia, anaona kama vile mwanae anafanyaje, ananyanyasika. Kumbe ndo mfumo wao wa ndoa jinsi ulivyo. Kwa hiyo matatizo yamekuwa ni mengi sana katika ndoa, lakini wazazi ndo wamekuwa chanzo. Na jambo la msingi ambalo tunapaswa tu kuelewa, hakuna wakwe wanaokupenda. Mimi leo nafunguka bwana, si mmeniita wenyewe bwana. Mimi naongea tu bwana.
Sema tu. Kwa wazi.
Excuse me?
Ndio bibi.
Hakuna wakwe wanaokupenda. Kila mzazi anampenda mwanae.
Kabisa.
Shida yetu sisi tunataka eti tupendwe, eti mimi nipendwe na ukweni hauwezi kunipenda mimi.
Hata kidogo.
Ukweni watampenda mwanao, mtoto wao yule ndo wanampenda. Mimi nitapendwa na wazazi wangu. Unakuta mdada anakuambia yani mimi namshukuru Mungu nina kibali ukweni. Wewe zunguka nyuma ya nyumba huko.
Wasikie wanavyokuongelea.
Unakaa kibarazani, zunguka nyuma ya nyumba.
Eti.
Usikie wanayozungumza, yani mtoto wetu kapa kapotea, anakwambia huyu sio mwanamke. Huyu mwanamke anafuja. Yani wanasema maneno yote. Wakija kibarazani, wewe ndo tumekuchagua.
Ndio. Mama
Kwa nini nasema haya? Unapomtafuta mwanamke, wewe ndo unakuwa umempenda, sio wazazi wamempenda. Kwa mke wako hapendwi na wazazi wako, mke wako anapenda, wewe ndo unampenda. Hakuna wako wanaweza wakanipenda mimi, haipo. Ila kuna namna ya upendo ambao wataanza kuionyesha baada ya treatment yangu kwa mtoto wao,
Wow. Wow.
kwamba mtoto wetu hapigwi, mtoto wetu anaishi vizuri, wana maisha mazuri, wanaendelea vizuri, hatujasikia manunguniko yote. Siku akiyasikia manunguniko yote ndio utajua rangi zao zilivyo, ni za Farao au za nani? Za Firauni. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba wazazi wanaoingilia mahusiano ya watoto wao kwa asilimia, nimesema ngapi?
Zaidi ya 80
80.
Zaidi ya 80 wanaharibu matatizo, wanaingiza matatizo kwenye hizo ndoa, kwa sababu kila ndoa ina mfumo
wa kwake.
Wake.
na hakuna ndoa zinazofanana katika mifumo.
Yes.
Hata mimi sitaki kufundisha mahusiano kwa sababu ya nini? Ya maisha ya ndoa yangu mimi, kwa sababu mwanangu hatakuja kuishi maisha ya mfumo wa ndoa yangu mimi. Mimi mke wangu labda nikimbusu kwenye shingo anasikia amani. Kuna mwingine ukimbusu kwenye shingo anasema huyu vipi, anataka kuniua au vipi?
Vampire.
Mifumo tofauti.
Nakunyonya damu.
Nyonya nyonya.
Ndio.
So So ndoa zina mifumo tofauti. Hakuna ndoa inayofanana duniani, haipo.
Oh yeah.
Ila sisi kwa sababu tu ya kutojua tunaanza kuiga ndoa za watu wengine. Tunaanza kuiga maisha ya watu wengine. Kumbe kila mmoja na maisha yake, kila mmoja na mfumo wake. Sasa hawa wazazi wanaotaka kuingilia ndoa za watoto wao, matatizo lazima atokee, kwa sababu wao walikuwa na mfumo wao na maisha yao ya ndoa, na hawa wana mfumo wao na maisha yao ya ndoa. Kwa hiyo wazazi wote wanapokuja katika ndoa za watoto wao, kila mmoja anaangalia kwa mtoto wake.
Yes.
Na hakuna mzazi anayeona kwamba mtoto wake kakua, hayupo. Kwa kila utakachokifanya atakuwa anakurekebisha. Hapana, ndoa haiongozwi hivi. Hapana, ndoa haifanywi. Hapana, huyu mwanamke afanye. Hapana, hivi. So vitu kama hivyo. Sasa leo hii unakuta zaidi sana matatizo yanakuja kwa sababu ya wazazi hawa kuhamia nyumbani. Ukibarikiwa kamjengee nyumba kule.
Ndio.
Kukaa nyumba moja wazazi, hiyo ndo shida, ndo shida, ndo shida. Hapata kuwa na amani. Mimi nimetoka chumbani, Lilian kaninyima game. Nakuja sebleni na wakuta wako nimekasirika. Tunapigana macho. Watajua nimenyimwa ndani. Anasema huyu mtoto anataka tuondoke hapa.
Hatutaki.
Kanichoka huyu.
Katununia, hajatusalimia.
Yani kapita hapa kama mimi nishavurugwa sasa. Nishanyimwa haki ndani huko.
Ndio.
Kwa hiyo mzazi anataka muda wote uwe unacheka, muda wote umfurahie, vitu kama hivyo. Sometimes hujisikii kula chakula fulani, yeye anakomandi upike chakula fulani. Sometimes unatamani ukae na mke wako tu sebleni pale muenjoy, wamekaa sebleni pale wamejaa, unaendaje unaenjoy vipi? Sometimes unatamani kutoka na kipensi tu. Au wife anatamani atoke na kipensi tu. Utatoka na kipensi wazazi wako pale? Huwezi.
Haiwezekani ya.
Kwa hiyo hatusemi wazazi wasije nyumbani. Waje kusalimia, warudi kwao haraka.
Yes.
IPM, punguza kidogo ukali.
Hapana, ni ukweli mtupu.
Warudi tu nyumbani.
Bwana, mimi niko East Africa bwana, leo mimi naongea bwana.
Haraka. Kabisa bwana.
Waje kusalimia, warudi nyumbani haraka. Kama wanaumwa, hiyo linajulikana wanaumwa.
Ndio.
Lakini unakuja kusalimia miaka miwili. Leo kuna wazazi wanakuja kusalimia watoto wao miaka miwili. Kakaa pale mzee aondoki, yani ndo kaa mwenye nyumba. Yani ndo ana control nyumba. Dada wa watu maskini ya Mungu ndo anafanyaje? Hebu njoo hapa, njoo hapa. Na kuna wako wengine hawana adabu.
Ndio.
Hebu njoo hapa, hebu nikalie hapa. He, baba vipi? Mbona masikio marefu tena hivyo imekuwaje? Kaa hapa. Leo sitaki kula dagaa. Nataka nile nyama. Unajua mfumo wa watoto wako wanaendeshaje maisha?
Hapo sasa.
Huyu mzazi alikuja wakati anaumwa, mume na mke wakasema tuandae chakula kingi ndani, kwa sababu baba wakati anakwenda hospitali hatutaki awe anakunywa dawa, chakula hakuna.
Yeah. Hakuna.
Kwa akajaza chakula ndani, mzee akaja kwenye hicho kipindi, akaona hiyo bata hapo mpaka anaondoka. Anaporudi kijijini sasa anakwenda kusema mwanangu, maisha nayo yaishi kule.
Kayapatia.
Yaani si maisha ya kawaida. Kwa nini anitumie hela? Kumbe nyinyi mlifanya vile kwa upendo, kwa sababu maisha ni siri, hamkutaka wazazi wenu waaibike wakose chakula.
Yes. Naam.
Ndio.
Na siku zote wamama ndio wanaonekanaga wana roho mbaya ndani ya nini? Ya ndoa.
Wake tuna tabu.
Kwa sababu mwanamke anayejitambua lazima aonekane ana roho mbaya.
Yeah.
Kama unaonekana una roho nzuri kwenye ndoa, wewe sio mke bado.
Shikilia hapo IPM.
Nashikilia vizuri.
Tunakwenda break ya burudani. Tukirudi sindano zinaendelea.
Hapo hapo tunaanzia.
Tunaendelea.
Tulikoishia.
Mkija
Kama ile unapenda mpaka leo unataka wafurahishe wakwe, basi wewe bado hujajua kukava nafasi yako kama mkwe.
Rita akashtuka alipoambiwa
Yani.
Sijajua kwa nini alishtuka.
kwamba wakwe hawakupendi, wanampenda mtoto wao.
Ila nimekubaliana na wewe. Very true. Ulivyofafanua mwanzo ulikuwa na usingefafanua ungekuwa umeniacha ngasema da sasa hapa
Mwanzo ulikuwa hujaelewa.
Sasa nitaolewa
IPM
IPM.
kweli.
jamani.
Hata si anajiandaa kwenda kukutana na familia ya pili.
Yaani unataka uolewe na ukoo mzima.
Hapo sasa.
Wewe unaolewa na mtu mmoja.
Akili IPM.
Na unatakiwa upendwe na mtu mmoja. Yaani moyoni mwako wewe amini mme wangu ndo ananipenda.
Yeah.
Amini moyoni mwako mke wangu ndo ananipenda. Yaani basi ukitaka kuamini kwamba yani unataka uolewe, upendwe na mme wako, akupende baba yake, akupende mama yake, madada, kule kwanza kule kuna discussion huwa inaendelea.
Mama yake. Habari ndio hiyo sipokuwepo.
Hivi mdogo wetu, hivi mtoto, hivi mdogo wetu nini kimemkuta? Sasa yule dada ana kichwa kikubwa kama cha IPM. Yani discussion inaendelea.
Kumbe wewe ulichokipenda kwa yule mwanamke wewe ndo unakijua, sio wao.
Umependa pua.
Hey. Mbona huyu dada mwembamba hivi hivi jamani, kweli ameshindwa kumchukua hata mtoto hapa nyumbani? Kaenda kuangukia pale. Kabila lake lipi lile? Wanaanza kutafuta makabila sasa ili wakushike uchawi. Hata ilizi uijui kwenye mikono. Ni mtihani sana, ni mtihani sana. Kwa hiyo nataka tu watu waelewe kwamba unapoolewa jua anayekupenda ni mme wako. Wale wengine ni fata mkumbo.
Yeah.
Ili unielewe, kuna harusi nyingine wanagomaga kabisa, huyo mtoto, huyo mwanamke unataka kumuoa hatujamuelewa sisi.
Hatuji.
Unaelewa? Kwa hiyo inabidi mwanaume wewe uweke misimamo. Ukiweka misimamo ndo baadaye haya sawa bwana, kwa sababu kakaza shingo yakimkuta mbeleni atajijua. Kwa wako pale huyo ni chaguo lako, huku wanakuangalia hivi namna hii. Hiyo hawakukubali.
Huyo amepotea huyo.
Anajua huyu kashaangukia pua.
Ndio.
Kwa hiyo madhara haya kwa kweli inabidi tu wazazi waelewe.
Yes.
Na kama wazazi hawaelewi, inabidi wewe mtoto sasa uelewe kwamba huyu mwanamke mimi ndo nilimpenda, sio wazazi.
Yes.
Utaki kuchukua maamuzi ya, of course unaweza ukachukua ushauri kwa wazazi, sio jambo baya. Lakini utaki maamuzi ya mwisho wazazi ndo wanayatoa. Hivi unajua kuna vijana kabisa na mimi naona hawa bado ni watoto. Yaani ule ukomavu wa ndoa hautokani na kukaa muda mrefu kwenye ndoa. Ukomavu wa ndoa unatokana na maamuzi, namna unavyofanya maamuzi katika hiyo ndoa.
Naam.
Baba yako mzazi anakuambia muache huyo mwanamke, roho yangu imekataa. Sasa baba, roho yako imekataa kwa huyu mwanamke, wewe ndio umempenda. Baba, unajua sisi wanaume tulivyo, unaweza ukampenda mwanamke mwembamba. Kuna mwanaume anampenda mwanamke mfupi. Kwa mfano mimi kaka yangu kaoa mwanamke yuko hapa. Namuuliza kaka, huyu vipi? Ambia ndo niache dogo, niache dogo. Na yeye ni mrefu.
Ndio.
Kuna wanawake, kuna wanaume wanapenda ndio hiyo mambo ya mizigo, anataka nyama za kutosha nyuma.
Ndio.
Yaani kwa sisi wanaume kuna namna tunapenda wanawake.
Oh yeah.
Sasa baba, wewe umependa mwanamke labda ana mzigo mkubwa. Labda mimi napenda mwanamke mwembamba. Kwa hiyo wewe unataka ufanye maamuzi ya kunichagulia mimi mke kwa mwanamke mnene kama jinsi tunavyopenda wewe. Hapana baba, wewe ni daktari, niache mimi niwe askari. Maisha yafanyaje yaende. Kwa hiyo hii mipaka lazima wazazi waiweke, na imekuwa changamoto kubwa sana. Mwanaume yoyote anayefanya maamuzi ya ndoa yake kupitia wazazi wake, huyo sio gentleman. Huyo bado ni mtoto, hajakomaa kiakili. Kwa sababu wewe mwanaume ndio unakuwa kumpa amani mwanamke wako. Mungu anajua utamwacha baba yako na mama yako, utaambata. Kwani Mungu hajui umuhimu wa wazazi? Kwa sababu mwingine anaweza akatu challenge hapa, unajua wazazi ni muhimu, nani angekuzaa? Mungu anajua wazazi wanatuzaa na wanatulea, wanatusomesha, wanafanya kila kitu, lakini bado kasema utawaacha wazazi, utaambatana na mke wako.
Yes.
Au Prophet, tunayazungumza haya kwa sababu wewe una amani sana, maana we are enjoying tukiwaangalia wewe na Lilian lifestyle yenu, na ndio maana unasema haya kwa ujasiri.
Hapana, mimi
hujapata mwanamke kivuruge.
Mimi namshukuru Mungu, siwezi nikakana hili. Namshukuru Mungu, mwanamke nile naye kwa kweli ana utii. Mimi nataka tu utii. Unajua upendo wa mwanamke kwa mwanaume ni utii. Yaani hataki mwanamke kusema mimi nampenda sana yule mwanaume lakini haelewi. Unataka kusema mimi namtii sana yule mwanaume lakini haelewi. Kwa sababu Mungu ameweka upendo wa mwanamke, ameweka kwenye utii. Yaani upendo wa mwanamke upo kwenye utii. Mimi nimetakiwa nipende. Kwa hiyo mimi nisipopenda nimevunja amri ya Mungu. Mwanamke asipotii amevunja amri, kwa sababu upendo wa mwanamke upo kwenye utii. Mimi upendo wangu upo kwenye kupenda. Hapo kanuni imeisha. Hayo mengine ni mauzauza ya wanadamu. Kwa sababu hatuwezi kwenda kinyume na yale Mungu aliyoyasema, na huo ndio uhalisia. Mpende mwanamke, mfanyie vitu vizuri, utaona na kutii. Mpende mwanamke, mpe kila yale ambayo anatamani, atakutii. Onesha upendo, yani onesha upendo wa matendo, tembea naye katika matendo. Mfanyie hiki, mfanyie hiki, mfanyie hiki. Sasa vacation yenyewe hata hujai kumpeleka mwaka wa 20 huo. Unawachukua ndugu zako huko kwenye gari, unaenda Mikumi, mke wako yuko tu nyumbani. Kawa mlinzi, hata mlinzi wana afadhali, kawa nguzo ya umeme. Unataka kutii nini hapo? Kwa hiyo wazazi ni lazima waweke mipaka kwa watoto wao, kuwaingilia katika kila jambo ambalo wanalifanya. Na hii imekuwa ni kero kubwa sana. Unakuta mwanaume anaoa, anampeleka, anachukua mwanamke huyu anampeleka kwenye nyumba ya ukoo. Mimi nafikiri ningekuwa mtoto wa kike labda ningekuwa sina ndoa.
Kwa nini?
Mimi Ningekuwa kiburi yani.
Kwa nini?
Yaani nichukuliwe unioe mimi unipeleke kwenye nyumba ya familia, unipeleke kwa baba na mama. Hapana. Niambia tu yani haliwezekani hilo.
Tunajipanga hapa mke wangu, tunajipanga, tunajitafuta.
Unajipanga.
Tunajitafuta mke wangu hapa.
Tunajitafuta. Kwa hiyo ndo unipeleke kwa baba na mama. Au uko tayari kuishi na mimi?
Ndio.
Nenda kachukue chumba kimoja unioe, tuishi pamoja. Niko tayari kulala chini. Mbona mimi Lilian nimelala chini na mimi?
Wow.
Miaka hii miwili chini ya tenti tunalala. Sio movie, vitu vya uhalisia. Mwanamke akiwa tayari kuishi na wewe anaweza kufanya chochote popote. Ila anataka msimamo wako wewe mwanaume. Unamchukua mtoto wa mtu unampeleka kwa baba na mama kwenye gubu pale. Kuna wadada wengine wameachika wamerudi pale, watoto 9. Anasonga ugali mtoto wa watu mpaka kiuno kinakuwa hivi, anakuwa kibiongo. Hebu tuache hizo bwana.
Wanakera.
Wanakera mno. Kwa hiyo lazima haya mambo yaeleweke. Usimchukue mtoto wa kike unampeleka kwenye familia. Familia ina matatizo. Kwanza kule kuna magomvi ambayo hayajaisha.
Ya kwenu wenyewe ndugu.
Ya kwenu tu ya familia. Unakuja kumuingiza tena kwenye magomvi, yani vita mpya, unakuja kumuingiza mtoto wa watu kwenye vita mpya. Hajui makorokoro ya kwenu, hajui, unakwenda pale. Baba mkwe anaamka pale, mama mkwe pale. Wafalme hawawezi kukaa nyumba moja. Wanasema mafahari wawili hawakai, hawawezi kukaa kwenye zizi moja.
Hawakai zizi moja.
Mimi si kichwa cha familia, manake mimi ni mfalme. Na baba yangu pia ni kichwa cha familia, naye ni mfalme. Lakini ni mfalme kwenye familia yake, sio kwenye familia yangu.
Hapo sasa.
Wewe kama ni mwanaume kweli, mke wako anatukanwa na wazazi wako, hata kama ni wazazi wako. Hivi unajua Mwenyezi Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, akiwepo rais, akiwepo mkuu wa majeshi, wakiwepo maafisa wote wa ngazi zote, wakiwepo wabunge, mawaziri. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Sasa wewe kama ni mzazi kweli na unanipenda mimi ni mtoto wako na unaniheshimu, lazima uiheshimu ndoa yangu. Lazima ujue mimi ni mfalme. Mimi naongea sana bwana leo.
Meza mate kidogo, kunywa maji ya Kilimanjaro, tunarudi.
Mbona mbona.
Ongea tu kwa kweli. Jamani, bado tupo na Prophet IPM na leo ambalo tunalizungumza hapa ni namna gani? Yaani nadhani mpaka hapa tulipofikia namna mshaipata.
Yeah. Oh yeah.
Naona naelewa vizuri. Jamani, mimi kitu ambacho naona kwamba wengi wanaingia sasa mimi, lakini pamoja na kuona hivyo, lakini kuna hao wazazi. Yaani kuna wakati naona kama kuna kosa, lakini naamini kwamba kuna wakubwa ambao wao walipatia wanaweza wakarekebisha. Kwamba tunasema kwamba sasa hivi watu wanaingia kwenye ndoa kwa kukurupuka. Hawajui, labda ndio hivyo, hawasomi maandiko, Mungu alielekeza nini katika ndoa. Lakini sasa tuna wale wazazi ambao tunaamini wao walifanya sahihi. Kwa nini wanapoona kwamba kijana wetu amepotea, kwa nini wasimrejeshe kwenye mstari kwamba bwana kijana unataka kuoa mwanetu, umeshatafuta mahali pa kwenda kumpeleka mkeo, usilete hapa mke wako. Kwa nini yani sasa hawa wazazi hawachukui jukumu lile? Au ndo tunarudi kwamba ile mtoto kwa mzazi wake akui, kwamba anatamani kuwa naye. Lakini kuna wale wengine unataka kuoa, andaa kabisa mji wako ndio baba ukaoe, usitegemee utaleta hapa. Hii inakuwaga nini? Kwa nini wengine wanashindwa kuwaruhusu waende katika kile ambacho Mwenyezi Mungu ameagiza, wakiamini kwamba ule ni utaratibu wao ambao wao wanatakiwa kuishi vile. Lakini wengine wanaamini kwamba kile alichoagiza Mwenyezi Mungu kinakwenda kumkomaza na kumfanya kuwa yeye ni yule ambaye anatakiwa kuwepo katika ile idara ya ndoa.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Kain na Abel. Kuna mmoja tu aliamua kumuua mwenzie kwa sababu tu ya wivu wa yeye kukubalika mbele za Mwenyezi Mungu. Hao watu walikuwepo zamani na mpaka leo tunao. Kwa tunao wazazi wa aina hizi mbili.
Yes.
Wako wazazi ambao wanajitambua, wanaheshimu ndoa ni nini, na wako wazazi ambao wao kuvunjika ndoa ya mtoto wake sio kitu.
Yeah.
Unajua zamani ilikuwa ni aibu sana mtoto wa kike kurudi nyumbani.
Yes.
Yaani kama inakuwa kama ni msiba hivi. Kwamba imekuwaje hivi na hivi. Wako watoto wa kike walikuwa wanapigwa kabisa na wazazi wao. Umenitia aibu hivi na hivi, umenifedhesha.
Rudi.
Lakini wazazi wengi wa leo hawa sasa wa aina nyingine. Hao ndo wanakuwa sababu ya kutaka ndoa ivunjike. Umesemaje? Kakwambia unafanana na nani? Na kinyago cha mpapure. Naomba jioni urudi nyumbani hapa.
Faster.
Rudi hapa, sikukusomesha kwenda Uingereza aje akutamkie maneno kama mzazi huyo. Yani anataka yani kamfanya mtoto wake kama vile ni Mungu mdogo hivi. Hakuna ndoa zisizokuwa na changamoto, hazipo. Yani ukisikia mtu anakuambia ndoa yangu haina shida yoyote, yeye ndo shida hiyo.
Habari ndio hiyo.
Yani huyo ndo shida.
Kila ndoa ina changamoto, kila ndoa ina mapito, kila ndoa ina yani kuna heka heka na mauzauza katika ndoa yoyote ile. Lakini nyinyi ndio mmepewa uvumilivu wa kustahimili ili muweze kuvuka. Sasa inapotokea mzazi anakuwa rahisi kwamba huyo mwanaume anayekuoa umesema ana gari, alafu huyu bwana ulimpata, yani baba, yani mama nakwambia huyu mwanaume ambaye nimempata sasa hivi, yani nakwambia kwanza anafanya kazi benki kuu, alafu kaniambia atanifanyia kila kitu, ni divorce naye. We mwanangu, unasubiri nini?
Mama huyo sasa.
Mzazi huyo. Tena kuna mganga nimempata, anaitwa Mapepe Mapepe Mapepe. Yuko mwisho Tanga pale, twende nikupeleke mwanangu. Yaani mzazi ndo anakuwa wa kwanza kuhakikisha ndoa ya mwanae inavunjika ili huyo bosi mwingine aingie kwenye hiyo ndoa.
Inavunjika.
Kwa hiyo hawa wazazi wapo aina hizi mbili, wako wazazi wema na wako wazazi ambao wana vituko. Kwa hiyo nafikiri tu kila mmoja atambue nafasi yake. Ukishajua akili ya mzazi wako kwamba mzazi wangu huyu anataka ndoa yangu ivunjike, wewe ndo unatakiwa kuisimamia ndoa yako. Hakuna mtu ambaye amepewa mti wa mtu mwingine aupande. Kila mwanadamu ana mkuyu wake. Zakayo aliona, bwana nataka nimuone nani? Yesu. Nifanyeje hapa? Mimi ni tajiri.
Nipande juu ya mti.
Alikuwa tajiri, mtu mkuu. Hakutaka kuwalipa watu ili apande juu ya mti amuone Yesu. Alipanda yeye mwenyewe. Ndoa ni zigo lako, beba. Zigo la mavi, beba. La mchanga, la misumari, beba. Ni lako. Ukianza kumpa ndoa mtu mwingine aiendeshe, hiyo ndoa imekufa. Sasa wazazi lazima walijue hili, walithamini na waliheshimu. Wasipotambua hili na kuliheshimu, shughuli ya ndoa imekwisha. Kwa sababu wazazi wengi jamani, ndoa jamani, kuna mauzauza katika ndoa huko.
Sana.
Yaani kuna mauzauza kwenye ndoa mpaka unasema sasa unakuta kwa mfano mtu anasema ameoa, mke huyu hapa, mume huyu hapa. Wazazi ndo wanasema sisi tutakachokuambia fanya. Unakuta mtoto kaoa yuko Dar es Salaam, akienda kijijini wazazi wanamwambia mwanamke wako yule pale. Kwa unakuta kijana ana mwanamke mjini, akienda kijijini pia ana mwanamke mwingine. Akianza naye anaanza naye, mwisho wa siku mapenzi ya kule anafanyaje? Yanakolea. Unakuta huku kuna zorota. Mwisho wa siku ndoa inafanyaje? Inavunjika.
Kufa.
Anahamia kule, na anapokwenda kule nako kuna hamna chochote, kumbe ni mauzauza. Kijana anakuwa anahangaika. Kwa hiyo mtu yoyote anayejitambua hawezi kuiongoza ndoa kwa maamuzi ya wazazi. Lazima uiongoze ndoa kwa maamuzi yako wewe. Iko ni kiapo likula wewe. Kama ni msikitini, kama ni kanisani, ni kiapo likula kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni mke wangu. Akuwepo mzazi, mbona mzazi akuwepo akula kiapo pale? Ulikula wewe kwa sababu hiyo ni baina yako wewe na huyo unayempenda. Yeah.
Tunamalizaje sasa?
Wajitambue tu. Wajielewe. Wajitambue, wanaoingia kwenye ndoa wajitambue, wajue ndoa sio wazazi. Wazazi wana ndoa yao, wana maisha yao, wana mfumo wao. Na vijana pia wana ndoa zao, wana mfumo wao. Wazazi wajue hawa ni watoto wetu, tuwaache wahangaike wenyewe, wapambane wenyewe, watafute riziki zao wenyewe. Mambo ya kuja kukaa pale nyumbani, unakaa mwaka mzima unawaangalia nini kinachoendelea, haiko sawa. Na wazazi pia waache tamaa kupitia huu ujumbe. Kuna wazazi wana tamaa.
No.
Kivipi?
Hawa wazazi wenye tamaa, sitaki mwanangu aolewe na mtu ambaye anakanga chips. Mwanangu nimemsomesha Uingereza. Mwanangu nimemsomesha Poland. Mwanangu anakaa Masaki. Unasema huyo kijana anakaa wapi?
Mwananyamala.
Mwananyamala.
Ndio.
Haya, naomba picha yake tulione.
Yeah.
Mwamba akatokea hivi.
Hata mapozi hana ya picha.
Ndo wanazeeka wako Masaki pale.
Eh.
Watoto wa mabosi wako pale Masaki wanazeeka. Kwa sababu wamewapenda vijana ambao hawana kitu, lakini mioyo yao ifanyaje? Imewapenda. Lakini wao wanataka waolewe na watu wa aina fulani. Wazazi. Changamoto kubwa sana.
Mwamba ametokeaje Prophet?
Mwamba katokea hivi.
Jamani, mjifunze mapozi kaka zetu, mtakosa wake.
Yaani sana. Pozi la kijambazi.
Unasema huyu si mwizi huyu.
Hiyo jicho umeiona, lakini
Huyu havuti bangi kweli.
Haki ya Mungu.
wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii ni hilo hilo jina tu, Prophet IPM.
Naam,
Instagram Prophet IPM, Facebook Prophet IPM, TikTok Prophet IPM, YouTube Prophet IPM.
Facebook, TikTok, Prophet IPM.
Ukiandika tu Prophet IPM social media yote basi watanipata
Hata
Unamwagika huyu hapa.
kabisa.
tukufollow tu. Unatufaa Prophet, unatufaa kwenye hiki kizazi.
Yani msikilizaji, kwa kweli.
Unafaa sana, unapita mule mule sasa na akili zao
Kabisa.
Ndio.
unapangonyo, wewe unaparagajua ili mambo
Kabisa.
Kwa sasa Rita, vipi baada ya Prophet kuzungumza yote katika kile ulichokisema, yani mwanangu huyu yule nilomzaa mimi, vipi bado?
yakae sawa. Ya, inabidi nielewe, lakini Prophet tusaidie. Kweli nilichokipata ni kutengeneza misingi toka chini, mtoto kujielewa na kujitambua mapema ili apate kilicho sahihi, tupunguziane shida huku ukubwani.
Ni kweli.
Kwa sababu hata Prophet, yani hata wewe si umezungumza, afu ni binti yako anakuletea mtu ambaye aelewekeze father and you love your daughter, you know, yani umeelewa eh?
Taki apotee.
Yani kuna namna fulani hivi. Kwa hiyo wazazi, tutengeneze misingi mapema, mtoto wako ajielewe, ajue anachokipata ili apate kitu ambacho hata wewe mzazi unasema Mungu, mimi nimebaki maombi tu.
Kweli kabisa. Ni jambo jema. Jambo jema walifanye hivyo.
Yeah.
Na naamini wakifanya hivyo basi tutakuwa na kizazi kizuri.
Yeah.
Migogoro itafanyaje? Itapungua kwa asilimia kubwa.
Inapungua.